Na ndio dunia leo ilipofikia. Kanisa la leo, watu wengi sana wana bidii kweli kweli ya kumtafuta Mungu, lakini sio katika kutafuta maarifa. Na ndio maana hawawezi kupata matokeo chanya ya huyo Mungu anayemtafuta. Huwezi, bado hujanielewa. Nimeanza na biashara, nimesema ukiwa na bidii sana kwenye biashara yako, ila huna maarifa, hutaona matokeo, hutaona faida ya hiyo biashara. Na kwa Mungu iko hivyo hivyo, kama una bidii sana katika kumtafuta Mungu ila huna maarifa, huwezi kuona matokeo chanya ya Mungu unayemtafuta. Unaweza ukalikimbia kanisa, unaweza ukaiona kama Ukristo hauna ishu. Na Wakristo wengi, narudia tena, ndio sasa hivi wako hivyo. Yaani mtu anachojua tu kwamba mimi nitaenda kanisani kwenye ibada ya kwanza au ya pili au ya tatu, inategemeana na ibada aliyopendezwa nayo, na anapendezwa na hiyo ibada kwa sababu maarifa yake aliyoyapanga ya kwamba nikitoka kanisani nitafanya hivi, yaani ameshapanga ratiba zake, lakini bidii ya kutafuta maarifa ya huyo Mungu sasa hana, kwa sababu bidii ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili nimesema ni maarifa, na vinaenda pamoja. Hauwezi ukawa na bidii ya kanisani halafu hutaki kuwa na bidii ya kutafuta maarifa ya kumjua zaidi huyo Mungu. Bado watu hawajanielewa. Biblia inasema kwa Ayubu 22 kule, mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Amina.
Biblia inaposema mjue sana Mungu, tafsiri ya Biblia neno sana ni dipu, ni ndani, ni kwenda dipu. Yaani tunaweza tukasema, yani neno sana ni kama mkazo. Si kwamba umjue Mungu kama watu wengine wanavyomjua. Hata walevi wanatembea huku wanayumba, wanasema wewe achana na mimi, mimi Mungu ananijua. Hujawahi kusikia walevi wanazungumza hivyo? Ni kwamba wanamtaja Mungu lakini hawamjui sana huyo Mungu, hawamjui vizuri Mungu. Kumjua vizuri Mungu